Katika mpira kuna maeneo matatu ndani ya uwanja. Eneo la kwanza ni eneo la defense ambalo linajumuisha golikipa pamoja na walinzi wake. Eneo la pili ni eneo la kati ambalo linajumuisha viungo. Katika eneo hili kuna viungo wakabaji pamoja na viungo wanyumbulishaji. Eneo la mwisho kabisa ni la mbele, yaani forward. Maeneo haya makocha wengi hujitahidi kufanya sajili bora ili kuwapata wachezaji ambao watasaidia vikosi vyao. Leo ndani ya kikosi cha Young Africans kimemtambulisha gwiji ama unaweza kumuita maestro defensive midfielder Khalid Aucho, Mganda huyu ambaye timu yake ya mwisho amecheza El Makasa ya huko Egypt. Khalid Aucho amezaliwa mnamo mwaka 1993. Kwa sasa ana umri wa miaka 27. Alizaliwa huko Jinja, Uganda. Khalid Aucho alipita vilabu kadha wa kadha, lakini katika timu yake ya taifa amefanikiwa kufunga magoli mawili tu na kucheza michezo takribani 45. Khalid Aucho katika maisha yake ya mpira amepita vilabu vingi sana hasa barani Afrika, lakini timu yake ya mwisho ya El Makasa alicheza michezo 14 na kufunga magoli mawili. Huyu Khalid Aucho nikwambie tu ni kiungo aina yake, ambapo Tadeo Lwanga amewahi msifia kwa mambo mengi sana, lakini kwa sasa amejiunga ndani ya kikosi cha Yanga, na baada ya kujiunga ndani ya Young Africans hakukosa neno la kuongea, na hili ndio lilikuwa neno la Khalid Aucho baada ya kutua ndani ya Young Africans.
Issues with the club, but the way engineer called me, I had so many offers, and my heart was okay because engineer was talking to me as a good guy, a good friend. So we started chatting with him, and I said, no, I will not extend my contract here. So I said, let me just finish it because I had the problems with the team. And after like 2 weeks, and we started again chatting, and I told him, you know what, I have so many offers, but I will see what I can do. At last, I called him, I said, you see what I have? I have so big offers with a lot of money, big offers, team giving me money. But I said, okay, let me come and we see what we can do. And I came here and we chat. It's not about money. It's about love for him and for the team. That's why I came here. It's not about money. That's why I choose Yanga. Well, Simba, I don't know. Because the truth is, they never talk to me.
No.
They talk to my agent, you know?
Okay.
Yeah, but they never reached me. But me, again, Yanga, they talked to me and the engineer talked to me well. And we discussed like a family, you know? When you have someone who can talk to you as a good was a young guy, he wants you to join the team. So it feels me like a good. The way I was in Egypt, it was not like that, no, but here you just need to play, to play. But here, it was like a family. They talked to me well. I said, okay, let me decide to you to come, to Yanga.
Huyo ni Khalid Aucho akizungumzia mahaba ya dhati ambayo yamemfanya asaini ndani ya kikosi cha Yanga. Pia Khalid Aucho kwa kutafasiri tu amezungumzia kwamba vilikuwepo vilabu vingi vikimuhitaji, lakini chaguo lake sahihi alihisi kuwa Yanga ndio sehemu sahihi ya kuelekea. Na pia amezungumza Simba Sports Club ishawahi mshawishi ajiunge nao, lakini moyo wake ulimwambia sehemu sahihi ni Young Africans. Khalid Aucho, nikukumbushe tu, katika klabu ambayo unaenda kucheza kwenye eneo lako yupo Mukoko Tonombe. Huyu ni kiungo wa kati ambaye amefanya vizuri sana katika msimu uliopita. Pia yupo Zawadi Mauya ambaye pia amefanya vizuri katika msimu uliopita. Wewe je, ndio unatabiriwa kufanya makubwa sana na una haki hiyo kwa sababu experience yako inaeleza umepita vilabu vingi na kufanya makubwa. Khalid Aucho ni mchezaji mkubwa sana hapa Afrika, lakini Tanzania kuna miamba miwili ambayo kila mchezaji wa Afrika Mashariki anatamani kuichezea, na wewe umeamua kujiunga na Young Africans. Ni chaguo zuri sana katika maisha yako, lakini nikukumbushe kuna mashabiki na wapenzi wa soka katika vilabu hivyo. Ukifanya vibaya watakung'ong'a na ukifanya vizuri watakusifia. Uwe na mguu mwema na mzuri ndani ya kikosi cha Yanga na kutakia kila laheri. Ni mimi James Ebo na hii ni Bona TV. Cha msingi zaidi usisahau kusubscribe, kushare, kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata kupitia Bona TV.